Wapenzi watazamaji na wasalimu, hamjambo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo na watakia wiki njema yenye mafanikio tele. Niruhusu sasa hivi niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Lakini kabla ya hapo vile vile niruhusu niweze kumshukuru Mr. Mohamed Ali kwa ile support ambayo ameweza kutupea mahala ambapo dadi zimeweza kutoka. Mwenyezi Mungu aweze kuzirejesha kwa wingi. Ladies and gentlemen, sitaki niweze kupoteza muda wenu mwingi, niruhusu tuweze kuingia ndani. Mnamo mwaka 2023 mwezi wa 10 ndio Oktoba, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliweza kujitokeza na kutupilia mbali madai ambayo yalikuwa yanaenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye na tajiri yake ambaye ni William Samoei Arap Ruto walikuwa wamekosana, na badala yake kipindi ambapo Riggy G alikuwa anatupilia mbali hayo madai, aliweza kusema kwamba yeye na bosi wake William Ruto waliweza kuunganishwa pamoja kama spaku, ama ukipenda waliweza kuunganishwa pamoja kama vile mchanga na saruji ambayo ni cement, na wakashikana. Lakini ladies and gentlemen, ukiweza kuangalia vizuri mwezi huu wa June mwaka 2024, mnamo tarehe 2, naibu rais pamoja na rais waliweza kuonekana kwamba kuna tofauti ambazo zinaendelea ndani ya chama cha UDA na mgawanyiko wao unazidi kupanuka. Tuliweza kumwona naibu rais aliweza kuwaonya wabunge wasirandarande na badala yake wawafanyie wananchi ambao waliweza kuwachagua kwenye maeneo bunge yao kazi. William Ruto siku ya Jumapili tarehe 2 akaweza kuwaambia wabunge kwamba zurura kote nchini, tanga tanga kote nchini, ili mradi muweze kupiga serikali msasa, kumaanisha hawa viongozi wawili hawaelewani. Kipindi ambapo Rais William Samoei Arap Ruto anaelekea kumaliza miaka miwili ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, vita ambavyo vimeanza ndani ya chama cha UDA vinaonyesha kwamba nyumba yake ya UDA na serikali yake ya Kenya Kwanza inazidi kuyumbayumba, meli yao inazidi kuyumbayumba, licha kwamba hapa nje wanaonekana kwamba wao ni kitu kimoja. Ukiweza kukumbuka, Rigathi Gachagua na Rais William Ruto waliweza kutoa rundu la ahadi kuelekea kwa wananchi kwamba wao hawataweza kutumia siasa na kuweza kutumia mamlaka kuwapiga vita wale ambao wanazo siasa tofauti kando na wao. Walisema kwamba wao watamaliza kabisa siasa za kutumia maafisa wa polisi kuwakamata wanasiasa wengine, watamaliza kabisa ule mchakato ambao ulikuwa katika serikali ambayo iliweza kupita kwamba mtu fulani mwenye ako famous anatumia umaarufu wake kuweza kumzima mtu mwingine. Sasa hivi inaonekana wanafanya kitu ambacho ni kinyume, unanielewa, kando na kile ambacho waliweza kuambia wananchi, licha kwamba waliweza kutumia muda mwingi kuweza kumkosoa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta eti kwamba aliweza kuenda kinyume na matarajio ya chama cha Jubilee, kisha akaweza kuungana na Raila Odinga wakafanya kazi pamoja. Vita ambavyo vinaendelea ndani ya chama cha UDA vinaonyesha kwamba kuna utofauti mkubwa na yale ambayo waliweza kuwaahidi wananchi kwamba hawatakuwa wanatumia umaarufu pamoja na maafisa wa polisi. As we speak, ladies and gentlemen, to support my illustration, aliyekuwa mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega ambaye vilevile Ni katibu mkuu wa chama cha UDA, ukipenda Secretary General wa chama cha UDA Mr. Cleophas Malala ameweza kufukuzwa kutoka kwa afisi yake, na afisi yake imeweza kufungwa na none other than the close ally of President Ruto, Mr. Oscar Sudi. So aliweza kutuambia kwamba hawataweza kutumia umaarufu wao kuweza kuwapiga vita na kuweza kuwazima wale ambao wanaonekana kwamba wako na maoni tofauti na viongozi wengine. Wiki iliyopita pindi tu Cleophas Malala alipoweza kutua hapa nchini kutoka upande wa Uchina, aliweza kutuma onyo kali kuelekea kwa baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya chama cha UDA kwa kutoonyesha nidhamu nzuri. Mmoja alikuwa ni Oscar Sudi, wa pili alikuwa ni Moses Kuria, wa tatu alikuwa ni Kipchumba Murkomen. Kulingana naye Bwana Cleophas Malala anasema kwamba viongozi hawa waliweza kumdharau, waliweza kutoa speeches ama hotuba ambazo ziliweza kuonekana kwamba wanamdharau Rigathi Gachagua. Vile vile Cleophas Malala aliweza kumuonya Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na maneno yake ambaye aliweza kutoa kwamba endapo William Ruto ataweza kumtesa Riggy G hawataweza kuvumilia. Mutahi Kahiga aliweza kusema kwamba kama mbaya mbaya hawataweza kuvumilia. Sasa basi maneno haya yote yameweza kumletelea mtu ambaye anaitwa Cleophas Malala kuweza kufungiwa afisi.
I have been deeply concerned by reports of indiscipline among some of our elected members within our party. It has come to my attention that certain individuals have shown blatant disrespect to the party leadership, including the presidency. This behavior is unacceptable and will not be tolerated within the UDA party. We want to now bring order in the UDA party. I am specifically addressing the actions of the following members of the UDA party. 1, Githunguri Member of Parliament, Honorable Gathoni Wamuchomba. 2, Nyeri Governor, Honorable Mutahi Kahiga. 3, Kapseret Member of Parliament, Honorable Oscar Sudi, and a host of MCAs who will be calling them for disciplinary measures at the party. Your recent conduct has not only undermined the party's unity, but also disrespected the leadership that you pledged to serve. Let this be a stern warning. Desist from such actions immediately. And we are saying that should this behavior continue, the party will take disciplinary action against the above-mentioned members. Additionally, it has also come to my attention that some cabinet secretaries have been involved, or rather they are involving themselves in political activities. Contrary to the law, which requires them to remain apolitical, Honorable Moses Kuria, the Cabinet Secretary for Public Service, Gender and Affirmative Action, your primary responsibility is to serve the people within your docket. Should you wish to engage in politics, you are welcomed to resign and join the political arena. Similarly, Honorable Kipchumba Murkomen, Cabinet Secretary for Roads and Transport, your focus should be on addressing the pressing issues in your ministry, particularly the repair of roads damaged by the recent floods. Serve the people or step down from your position and return to politics. So we want to ask the cabinet secretaries who involved themselves in political activities over the weekend that the UDA party will not tolerate such character in our administration.
Viongozi wote ambao waliweza kutajwa kwa hiyo orodha ya Cleophas Malala waliweza kumjibu Cleophas Malala kwa machungu. Mtu mwenye sikuona akijibu ni Kipchumba Murkomen, but Moses Kuria, Sudi pamoja na Mutahi Kahiga waliweza kumuonya Cleophas Malala kutokana na ile onyo ambaye aliweza kutuma kuelekea kwa wao, kwa kile ambacho Malala aliweza kusema eti kwamba walikuwa wameanza kukosa nidhamu ndani ya chama cha UDA. Mr. Mutahi Kahiga, governor wa kaunti ya Nyeri, yeye aliweza kusema kwamba lile honyo ambalo Cleophas Malala aliweza kulitoa, kitu ambacho kimeweza kusalia sasa ni kuweza kumuondoa kwa ile afisi ambaye anashikilia ya ukatibu mkuu wa chama cha UDA, kwa sababu hakuweza kuchaguliwa, aliweza kuwekwa pale.
On the second matter, I would want to say that indeed any threats from Honorable Cleophas Malala are just hot air, because he holds no substantial position in the party. Nobody elected him. And yes, I think I would want to say that Honorable Cleophas Malala being in the United Democratic Alliance as Secretary General is just like a square peg in a round hole. It does not fit. And therefore, I think he should hold on to his horses as we carry on with the elections that are ongoing. And one of the targets must be that we'll be able to get him out of that position. And I have said this before and I will repeat, that you must be in a party to bring value. And any value to the party is the membership that you bring and the drive that you bring into it. And unfortunately, that is not visible. And last but not least, I think I must say this. We have come from an era where we were gagged. You could not say what you thought and we could not speak our minds. We were almost denied freedom of expression. It is unfortunate that we are almost heading in the same direction. The UDA party and the Kenya Kwanza government was never founded on such tenets where you will not be allowed to say what you think and what you believe in. And therefore, it is my pledge that we must keep on being allowed to speak. We will speak our minds now, tomorrow, and we will continue speaking what we think is good for this country.
Gazeti la The Star liliweza kutufichulia wazi ili tuweze kupata taswira jinsi ambavyo Oscar Sudi ameweza kumfungia Cleophas Malala afisi. Unajua, acha nikuambie, Oscar Sudi ni mtu wa karibu zaidi na William Ruto, na nimeweza kuona comments kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba ukicheza na Oscar Sudi that is the end of you in UDA. Sijui endapo Oscar Sudi yeye ndiye anadictate William Ruto cha kufanya. Sasa basi, gazeti la The Star wakaweza kuripoti hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Talk of town. The party official locked out of office. Yaani msimamizi wa chama afungiwa nje ya afisi. An embattled top party official is having it rough after a finger sensor lock to his office was replaced by an influential individual recently given a major assignment who has since occupied the space. The politician, a man in the eye of a fresh political storm. Nadhani mmeweza kuelewa hapo political storm. Sasa hivi Gachagua anaendelea kubadilishana maneno naye Oscar Sudi. Sudi anaendelea kumchongoa Rigathi Gachagua. Huyo sasa ndio wanamaanisha a man in the eye of a fresh political storm can only access the office in the presence of the new entrant. A development that has left him with no option but to operate from the official residency of a top government official allied to him. The talk of the town has learned that There are plans to get rid of the troubled official by giving him a state appointment, with our sources saying this could happen soon. So kwa wale ambao ni wanaelewa siasa, tumeweza kupata taswira. Watu ambao wanazungumziwa hapa ni watatu. Tuko na Cleophas Malala mwenye ameweza kufungiwa afisi, na mtu ambaye ameweza kufunga hii afisi ni bwana Oscar Sudi mwenye siku hizi anagawa pesa kote nchini, na yeye ndiye ataweza kuaccess ile afisi peke yake. Inasemekana kwamba kuna mipango ambayo inaendelea kuweza kumuondoa Cleophas Malala katika ile afisi. But Cleophas Malala kipindi ambapo anaendelea kungoja aweze kuondolewa pale, kuna mipango kwamba aweze kupewa kazi katika serikali hii. Nanielewa? Na kwa sasa hivi baada ya afisi yake kuweza kufungwa, imeweza kumbidi kuweza kufanyia kazi ya chama cha UDA kutoka kwa afisi ya Musalia Mudavadi. Hapo penye wanatuambia kwamba, hapo penye wameweza kutuambia kwamba a development that has left him with no option but to operate from the official residency of a top government official allied to him. You know, Cleophas Malala and Musalia Mudavadi ni kitu kimoja. Hata kipindi ambapo Cleophas Malala alikuwa anagombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Kakamega, alikuwa anagombea kiti kile kutoka kwa chama cha ANC. So imeweza kumbidi kufanyia kazi kutoka kwake Musalia Mudavadi. Mambo yanazidi kuchemka ndani ya chama cha UDA pamoja na serikali nzima. Wengine wameweza kusema, by the way, there are some of the comments hapa nikikusomea utacheka. Wengine wanasema kwamba ukicheza na Oscar Sudi, unacheza naye William Samoei Arap Ruto. Wengi wameweza kusema hilo hapa. Tuweza kusema hapa kuna huyu mwenye ameweza kusema aje? Mwenye ameweza kusema eti kwamba ukicheza na Oscar Sudi jua kwamba umeweza kucheza na William Ruto, vile vile jua kwamba kazi yako imeweza kuisha. So ladies and gentlemen, wacha niweze kukuuliza, Oscar Sudi by the way anashikilia cheo gani hichi ndani ya serikali mpaka akiamua kufanya kitu aweze akaulizwa? Anabadilisha tu fingerprint, sijui ni finger sensor ya mlango. Kipindi ambapo tunaelekea kumalizia malizia, tumeweza kuambiwa hivi, kitu ambacho sasa kimeweza kusalia kwa Cleophas Malala ni kuweza kuondolewa kwa ule wadhifa wake wa ukatibu mkuu wa chama cha UDA. Hata Mutahi Kahiga alikuwa amependekeza kwamba Cleophas Malala aondolewe pale. Sasa basi, kipindi ambapo ameweza kuchokoza Oscar Sudi, inaonekana wazi ataenda kuondolewa kisha aweze kupewa kazi. Vile vile kitu ambacho William Ruto ameweza kubaki nacho na hawezi kukosa kufanya ni aweze kumteua Cleophas Malala kuelekea kwa kazi ya serikali, jinsi ambavyo tumeweza kuambiwa na hilo gazeti la The Star kwamba imeweza kumbidi William Ruto kuweza kumchagua Cleophas Malala kuelekea kwa serikali yake. Na ladies and gentlemen, wacha niweze kukuchanua hivi. A cabinet, okay, a secretary general is like a cabinet secretary. A secretary general is like a cabinet secretary. Don't expect if Cleophas Malala is going to be appointed to a post which is lower than the secretary general. So aweze akatolewa pale, aweze kuchukulia aenda kusimamia parastatal, hiyo ni kana kwamba ameweza kumdemean, ameweza kumwangusha, because a secretary general ni kama waziri ambaye anaongoza wizara, kwa sababu unajua kuongoza chama kizima Kenya nzima, na venye UDA ni chama kubwa, sio mchezo. Yeye ndiye anasimamia pesa, yeye ndiye anasimamia appointment, yeye ndiye anasimamia mambo na uchaguzi katika chama kile. The way tuliweza kuona alikuwa anaitwa Raphael Tuju mwenye alikuwa ni cabinet secretary wa chama cha Jubilee kipindi cha Uhuru Kenyatta, tulikuwa tunamuona Raphael Tuju akiwa anahudhuria cabinet meetings, kumaanisha hata yeye alikuwa ni mmoja wa mawaziri. Unanielewa ladies and gentlemen? So William Ruto atalazimika maybe kama atamuondoa pale aweze kumpeleka upande maybe wa ambassadorial seat, ama na sijui kama ni waziri mgani atakuja kuondolewa aweze kupewa wizara. Because William Ruto hawezi sasa akamtoa Cleophas Malala pale kwa sababu Oscar Sudi ameweza kusema sasa mwambie wewe rudi Kakamega ukae pale mpaka siku ambayo tutapata kazi. Cleophas Malala iwapo ataweza kutolewa pale na asipewe kazi, huenda akaweza kujiunga pamoja na akina Natembeya, akina Joe alikuwa anaitwa Eugene Wamalwa pamoja na wengine, waanze kucampaign against William Ruto upande wa Mlima Kenya, yani upande wa Western kuniradhi. So William Ruto lazima aweze kufikiria, nikimwachisha kazi nimwache hivyo, ataenda kuungana na Tawe Movement. Unaelewa upande wa Western sasa hivi ni Tawe, Tawe. Iwapo atamwachilia ataenda kuingia Tawe Movement. Itabidi sasa aweze kumtafutia kiti ili aendelee kushikilia ili 2027 apate kura kutoka upande wa Western. Ukiweza kuangalia sasa hivi Mlima Kenya inazidi kuyumbayumba ndani ya serikali yake. What is your take, ladies and gentlemen? Oscar Sudi anashikilia cheo kipi by the way mpaka anamfungia afisi bwana Cleophas Malala? Iwapo ungempata Cleophas Malala hii leo, what advice could you have given Cleophas Malala? Because a secretary general is the one who is supposed to give warnings and summons to some of the MPs or party leaders who have gone against the constitution of the party. That's why tunaonanga Edwin Sifuna katika chama chetu cha ODM huwa anapeana warnings, maybe anawa expel wengine kutoka kwa chama kwa sababu wameweza kwenda kinyume na chama. But sasa huyu wa chama cha UDA anazungumza mara moja anafukuzwa. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.